Simba wanafanikiwa kupata matokeo katika mchezo wao dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola, mabao 3-1 ugenini, ushindi ambao unatengeneza taswira nzuri sana kwa Simba kuelekea katika mchezo wa marejano mkondo wa pili, hatua ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Waswahili wanasema, Omari, wakati mwingine usitake kufanya mambo mengi, ya kupaswa ufanye yale ya msingi tena yenye faida kwako zaidi. Tunakubaliana kwamba Juma Mgunda hakutaka kutumia silaha nyingine, alichokifanya ni kutumia silaha zile zile ambazo ziliweza kumfanya aibuke mbabe katika kiwanja cha ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullet na hata nyumbani Dar es Salaam dhidi ya Nyasa Big Bullet.
Yeah, nadhani hakukuwa na mabadiliko makubwa zaidi, na nadhani pia jana coach Juma Mgunda, Guardiola mnene, nadhani hilo jina litakuwa maarufu sana kwenye hiki kipindi. Hakuwa na mambo mengi kama ambavyo umezungumza, na jana amedhihirisha pia namna ambavyo game za ugenini unaweza kuzicheza. Wakati anaondoka Didier Gomes da Rosa, kama unakumbuka Simba kwenye group stage alimaliza akiwa wa kwanza akiwa na alama 13, National Ahly akiwa na alama 11, wanaobakia huko chini kwa maana unamkuta AS Vita kama sikosei pamoja na El Merreikh ya Sudan.
Yeah.
Ukiangalia namna ambavyo Didier Gomes da Rosa alikuwa akizicheza game za ugenini, kuna muda unaona hakuna utofauti mkubwa sana na namna ambavyo anafanya Juma Mgunda. Silaha ni zile zile ambazo kazikuta, ila ni matumizi ambayo ameyabadilisha. Tazama namna ambavyo jana anaingia kucheza kwenye mchezo wa jana, dakika zote 90, on target ambazo Simba amepiga asilimia kubwa ni zile zile ambazo zimekuja kuzaa mabao.
Kuzaa mabao ya.
Yeah, yani nadhani ukiondoa on target ambayo alipiga, kama sikosea alikuwa ni Mzamiru Yassin ambayo kipa aliicheza, zingine ambazo zinabakia zote ni kamba.
On target zote ni kamba.
Yeah, kwa hiyo unakuta almost kwenye on target 4, on target 3 zote zimeingia kambani.
Zimezaa mabao ya.
Yeah, kwa maana Simba amepata mabao. Cha kwanza ni usahihi wa matendo ndani ya uwanja. Nafasi ambazo zinapatikana ukiwa away ama ukiwa nyumbani ndivyo ambavyo unatakiwa kuzitumia. Hilo la kwanza. Lakini tazama ambavyo coach alikuwa anawatumia wachezaji kwenye kujilinda na hasa na upande wa pili kwenye kushambulia. Wakati game inaanza, inawezekana watu walikuwa hawaelewi kwa nini Kibu Denis ameanza. Kibu Denis alivyokuwa anacheza, alikuwa anasaidia upande wa kulia ambao alikuwa anacheza Israel Patrick Mwenda, kwamba wakati Agosto anashambulia, ukifanikiwa kuwapita hawa watu, labda umepita viungo kwa maana Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté, ukiwa unapita pembeni kwa maana upande wa kulia wa Simba, upande wa kushoto wa De Agosto, unakutana na Kibu Denis kwanza.
Israel Patrick Mwenda. Yeah.
Wakati huo yani wakati unakutana na kashikashi ya Kibu Denis ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kukaba, Israeli anajiandaa.
Kabla haujamfikia Israel Patrick Mwenda.
Wakati Israel Patrick Mwenda anajiandaa, Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin tayari wamesogea chini kuja kuzuia kama kuna shambulizi ambalo litafanyika.
Wamesogea.
Na upande wa kulia wa Simba uliwini kwa kiwango kikubwa sana mpaka first half inakwisha na mpaka second half.
Pamoja na kwamba kuna move ambazo Kibu Denis aliziua sana kwenye flanks ya kulia.
Yeah.
Kuna muda anatakiwa aachie mpira ana dribble, kuna muda anatakiwa adribble anaachia.
Ana dribble, anaachia. Hizo sasa ni changamoto za mchezaji.
Yeah, kabisa.
Yaani mbinu ya kwanza ya Juma Mgunda kwenye upande wa kulia iliwin, akiamini kabisa kwamba Israel Patrick Mwenda yani bado hajawa na experience kubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa kama hana experience tunafanyeje? Tunaweka mtu ambaye atakuwa akimsaidia. Yaani una mlinzi, unaona huyu mlinzi hatoshi, unamuongezea mlinzi ambaye anakuopti sehemu mbili. Kwanza mkishambuliwa na kukabia, at the same time mkishambulia anakusaidia kwenye kushambulia. Hicho cha kwanza. Na ndo maana kama unakumbuka kipindi cha kwanza upande wa Mohamed Hussein ndio ambao ulikuwa unaonekana una shida, kwa maana sio kama kulikuwa kuna vuja, ila ndo kulikuwa kunaonekana kuna mashambulizi. Kama unakumbuka mchezaji ambaye alikuwa anacheza right wing ndiye ambaye pia alikuwa akimsumbua sana Mohamed Hussein.
Yeah, ni talented sana yule.
Yeah,
Manake hawezi kukabwa na mchezaji, badala yake anapasa akabwe na ile system.
na mchezaji akabwe na wachezaji.
Yes.
Sasa tazama, wakati Simba amemiliki mchezo akajitahidi kuwazuia, na ndio maana ulikuwa unaona De Agosto atashambulia, watasogea, utashangaa mpira kama sio Sadio Kanouté amechukua Mzamiru Yassin, kama sio Mzamiru amecheza Kibu Dennis, na mara chache sana unakuta mpira ulikuwa unafika kwa walinzi wa katikati ambao ni Joash Onyango pamoja na Henock Inonga. Lakini baadaye kipindi cha pili kocha alivyoingia tukacheza kama dakika kadhaa, akaona bado upande wa kushoto kuna shida, akamuingiza Kennedy Juma Wilson ambaye akaja kusaidia pia upande wa kushoto, kwa maana akawa anacheza kwamba ikitokea watu wanashambulia, Mohamed Hussein kabla hajapitwa basi kunakuwa na mtu anaitwa Kennedy, na kwa namna moja ama nyingine uliona Mohamed Hussein alisogea kidogo juu, kwa maana ni mzuri pia kwenye kupiga, ijapo kwenye kupiga mipira ya ile cross, ijapo hakusogea kwa kiwango kikubwa sana, lakini lengo lilikuwa ni kuzuia. Anapata bao la pili, anapata bao la tatu, baadaye inatokea penalty, wanapata bao Primeiro de Agosto, penalty ambayo Kennedy Juma anaushika mpira, tunaweza kutumia tu neno la haraka, ama mpira unamgusa mkononi, inakuwa ni penalty, game inaisha 3-1. Kwa hiyo nilichokiona cha kwanza ni usahihi wa matendo, cha pili ni namna ambavyo Mgunda anacheza na game za away.
Kabisa. Na kwa namna ambavyo penalty ya Simba ilipatikana ile, Omari, kwako wewe, kwa tafsiri ya zile sheria 17 za soka, it was a clear penalty kwako kwa sababu ilikuwa ni penalty sahihi, au kwa sababu mlinzi tayari alikuwa ameshateleza, so ilikuwa ni ngumu zaidi yeye kuweza kuuficha ule mkono wake tena manake unadondoka, umedondoka, manake huo mkono unaweza kuufichaje kiasi cha kwamba tayari umeshadondoka katika mazingira yale ambayo alikuwa anaonekana?
Bahati mbaya ya kwanza ni kwamba hata engo ya kamera pia ilikuwa na ugumu.
Ilikuwa ni ngumu kuweza kutuonyesha
Yani ni ngumu kung'amua ile moja kwa moja kwa sababu engo ambayo tumeonyeshwa ni moja tu. Yani hakukuwa na engo nyingine kwamba labda kule nyuma kulikuwa na kamera kwa maana upande wa goli, kwa sababu namna mchezaji ambavyo alivyokuwa na engo ya kamera ilivyokuwa inaonyesha ilikuwa ni mbele, yani unatazama kwa mbele hivi, alafu mchezaji kaanguka hivi kwa nyuma, mpira umepita. Ule mpira ukitazama ni kama ulipita tobo ule, yani ulivyo
Yani ule mpira ulipita tobo, then wakati Kennedy ameanguka alikuwa ameshaanguka tayari chini.
ndio ya
Kwa ni ngumu, yani unajua mchezaji kuficha mikono wakati ukiwa umeshaanguka chini.
kuficha mikono ya hiyo ni ngumu. Kwa kawaida namna ambavyo tukio lilivyokuwa unaweza ukasema tu mwenyeji alinufaika na kuwa nyumbani ya, ila kama kungekuwa kuna engo nyingine inawezekana tungezungumza zaidi, ila kwenye tukio mchezaji kwa hali ilivyokuwa ni ngumu hata kuficha mkono kwa sababu tayari mchezaji ameshaanguka.
Kabisa kabisa. Lakini kuna tukio yeah.
Yani huwezi ukaanguka alafu kachagua mkono wangu niuweke wapi.
Tukio la Pape Ousmane Sakho, unadhani Simba hakustahili kupata mkwaju wa penalty kwa namna ambavyo ile movement ilivyokuwa na faida ambayo alikuwa nayo Sakho ya kasi yake na kuweza kuufikia ule mpira?
Kosa la kwanza kwenye mpira, ukiukosa mpira ukagusa mwili tayari ile ni madhambi. Na jana golikipa wa Primeiro de Agosto pamoja na mchezaji wote wakugusa mpira, wote wameukosa mpira, wamekutana na mwili wa Pape Ousmane Sakho ambaye kwa kasi yake inawezekana kungekuwa na madhara kwa upande wa wapinzani ambao ni De Agosto.
Waliukosa mpira, yes.
Kwa hiyo kwangu mimi ile ilikuwa ni penalty kwa namna ambavyo mchezaji alikuwa ameenda na namna ambavyo golikipa alienda kucheza mpira akaukosa. Ukirejelea ilikuwa ni game ya nadhani ilikuwa ni Simba alikuwa anacheza away kama sikosei na ASEC Mimosas. Manula akaenda kucheza mpira.
Yeah, it was ASEC. It was ASEC Mimosas. Yes.
Yeah, Manula akaenda
Nakumbuka hilo tukio lilikuwa kwa ASEC Mimosas, lakini pia nakumbuka Manula aliwahi kucheza hilo tukio pia Tunisia wakati tunacheza Taifa Stars na Tunisia.
yeah, yes, alifanya vile vile, kaukosa mpira, kamgusa mchezaji, imefunikwa kati, hakukuwa na doubt katika hilo.
Akamgusa mtu tuta.
The same kwa Pape Ousmane Sakho, namna ambavyo alikuwa ameenda, kasi yake, yani tayari ameshaliangalia goli, ameshamzidi mpinzani wa kwanza ambaye ni mlinzi.
Yeah.
Anaenda kupishana na golikipa, golikipa anakosa mpira, anacheza mwili wa mtu. Ile ilikuwa ni penalty. Inaonekana labda haizungumzi sana kwa sababu Simba kashinda bao 3-1, ila ingekuwa kapigwa 1-0.
Hakuna mwalimu mzoefu au mwalimu mzuri mbele ya uzoefu wa wachezaji ambao wanaweza kukupatia jambo. Ni kama Simba inaonekana inafika mbali na kuvuka hatua hizi, Omari, kwa sababu pengine ya uzoefu ambao umeutengeneza kwa kipindi hiki cha miaka 4 ya ushiriki wao wa mashindano haya ya kimataifa,
Kwa namna ambavyo wameshiriki kimataifa ya
au ni vitu ambavyo vinashabihiana? Manake mwalimu mzuri anakutana na wachezaji wazoefu, manake anaongezea maarifa.
anaongezea. Kuna muda timu inahitaji kuwa na kocha mzuri sana ama bora, lakini kuna muda pia timu inahitaji tu kuwa na kocha ambaye atatoa maelekezo zaidi kwa wachezaji na watamuelewa. Unaweza ukawa na timu na una kocha bora, lakini timu ikawa haina wachezaji. Sasa ukiwatazama Simba, Simba sio kama yuko bora sana, ila kuna wachezaji ambao tayari wameshajua namna ya kucheza hizi game. Achilia mbali wachezaji, yaani kuna muda hata viongozi wenyewe wanajua namna ya kucheza hizi game. Achilia mbali mambo ya figisu, yaani washajua kwamba kwenye haya mashindano kuna chocho hii ukipita ya zimesha kufuri zile tano ya
Notice zimewasaidia sana zile za 5 5 ngapi, si vita 5, Al Hilal 5, JS Saoura 2, notice zile 3, yes it was 3-2 kitu kama hicho.
zilikuwa mbili, zilikuwa tatu zile. No, zilikuwa
Zilikuwa ni 2 bana, 2.
mbili.
Kwa notes zimewasaidia sana.
Notes zikawa zinawasaidia. Kwa hiyo Juma Mgunda anachokifanya ni kuzungumza tu na wachezaji, lakini Juma Mgunda anapokuja kuonesha utofauti ni namna ambavyo anafanya zile substitution na namna ambavyo anafanya selection ya kikosi. Ni kama jana ambavyo amecheza michezo 7, anaruhusu bao 1, hajapoteza na hata sare hajaipata. Ni kuonesha namna gani ni kocha ambaye amekutana na wachezaji ambao wanauhitaji pia wa kufanya vizuri.
Anastahili kuaminiwa moja kwa moja kwa maana ya kupewa mkataba rasmi ndani ya klabu ya Simba kwa uchache.
Yategemeana, tusubiri kwanza. Apewe muda kwanza.
Bado tunapaswa kumpa imani atulipe kazi kwanza.
Apewe muda kwanza. Yani shida iliyopo ni moja tu. Yaani kuna muda mtu anapewa mkataba na ndo muda huo huo anaharibu. Sasa nadhani akiingia group stage ana mguu mmoja ndani, apewe tu mkataba. Akizingua analiwa kichwa, anayekuja anaendeleza michezo mitano iliyobakia, mambo yanaendelea.
Na Sven mwenyewe kule Aba ameliwa kichwa na aliondoka Simba, sio aliondoka kwa kufukuzwa, aliondoka kwa sababu ya kupata fursa kubwa zaidi.
Kaka hapana, aliondoka ya kupata fursa. Kwa hiyo nadhani hata Simba wenyewe inawezekana hiki wakawa wanajiuliza, tumpe mkataba au tumsubiri?
Au tumsubiri.
Unaona? Na kitu ambacho nimekuja kukiona, inawezekana pia kukawa kuna uelewano mkubwa kati ya Suleiman Matola pamoja na Juma Mgunda.
Na
Kama umetazama mara nyingi kwenye game za Simba unakuta Suleiman Matola amesimama anatoa maelekezo, mara nyingi sana imekuwa ikitokea, lakini sasa hivi ni mara chache, yani hata akinyanyuka unaona ananyanyuka mara moja anarudi anakaa. Kwa hiyo
manake tafsiri ya maelewano hiyo.